Na vingine havina. So ukisoma mpaka hapo unaweza dhania labda mwenye nyumba ndiye anachagua ni chombo gani kitakuwa cha heshima na ni chombo gani kitakuwa ambacho si cha heshima. Sawa? Lakini ukisoma 21 anasema nini?
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga
Aha, sikia sasa.
na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima mbele ya Kristo upatao kwake.
Aha, simama kidogo. Simama tu kidogo alafu utaendelea. Anasema basi ikiwa mtu, so mwenye ana determine vile atatumika si mwenye nyumba bali ni chombo chenyewe. Sawa? Lakini ukisoma tu ile kwa nyumba kubwa kuna vyombo vya aina nyingi na uzilist, unaweza dhania mwenye nyumba ndiye anachagua hichi kikombe kitakuwa cha wageni na hichi kikombe kitakuwa cha watoto. Sawa? Lakini akikuja tu anasema basi mtu akifanya nini?
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Amejitakasa. Kitu ya kwanza ni kujitakasa, alafu ya pili
kwa kujitenga
kwa kujitenga. Unaona Paul anasema he is a vessel that was called and set apart. Pia hapa anatuambia nini? Mtu akijitakasa na akijitenga, sababu kujua kwamba hii tayari ni nyumba ya Kristo, hawa tayari ni watu wameokoka. So asemi mtu akiokoka, sababu tayari washaokoka. So anaenda another step, anasema basi mtu akijitakasa alafu afanye nini? Ajitenge. Nini itafanyika?
na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii ufalme ama hii nyumba kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, mimi na wewe ndio tunachagua ama ndio tunajichagulia mwenyewe atatutumia kwa njia gani. Sawa? Mimi na wewe ndio tunachagua vile tutatumika ama vile tutatumiwa. Sawa? Kuna vyombo ambavyo havipendi moto, kweli, si ndio? Kuna vyombo vya mti, si amesema vessels of wood, eh? Kumaanisha ile chombo hakuna mali haiwezi tumika, kwa sababu ikipatana na moto, moto itaiteketea na itaiteketeza na itaisha na itaangamia. Sawa. Kuna watu ambao moto kidogo tu ikikuja ako willing kuacha Yesu. Changamoto tu kidogo ikikuja anasema Bwana, mimi kama uliniokoa ulinipitisha kwa mimi narudi kwa dunia. So kwa sababu yeye amechagua kuwa hiyo chombo ya mti, hatatumika kwa njia ambaye inapatana na moto kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe amechagua, amesema kwamba mimi na moto, mimi nataka tu nikuwe naenda kanisa na nikuwe natoa tithe yangu, lakini mambo mengine hapana. Bwana Yesu asifiwe. So yeye atatumika kwa hiyo njia kwa sababu yeye mwenyewe amejichagulia kwamba yeye na moto hawapatani. Na kumbuka kwamba Mungu akitaka kufanya mtu akuwe chombo cha heshima lazima akupitishe kwa moto. So standard ya hizi vyombo vyote ni vile zina behave kwa moto. Sawa. Kenye inategemea vile hizi vyombo vitatumiwa, anazipima na moto. Sawa. So mti ikipimwa na moto inaonekana kwamba haitaki na haipelekani na moto kwa njia yoyote. So huyo mtu kuna vile hatawahi tumika na Yesu Kristo kwa sababu ya yeye mwenyewe vile ambavyo amejichagulia. Sawa. Anasema kuna vyombo vya wood. And then anaendelea kusema kuna vyombo vya clay.
Basi katika nyumba kubwa haviko vyombo vya dhahabu tu, vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, na wengine vina heshima na wengine havina.
Asante. So mimi nataka kuanzia zile ndogo nikienda kwa zile kubwa. So tumeanza kwa mti, tunakuja kwa udongo. Sawa? Udongo unaweza pitishiwa moto lakini kwa kiasi fulani, si ndio? Si ukitengeneza nyungu alafu lazima uichome. So inaweza handle moto kwa kiasi fulani, kiasi fulani, lakini ikikaa kwa moto sana hii inafanyika. Aha. So that is another group of people. Unajua akisema vyombo anamaanisha watu ama watumishi. Sisi ndio hizo vyombo. So tumeanza na wale ambao hawapatani na moto kwa njia yoyote. Ule mwenye ako ready ku backslide at any given moment, akiona Ukristo imekuwa ngumu. So ule Mungu anambebanga kama mayai hivi. Lakini kuna wale ambao wanajua hata kama hali ni ngumu, sitarudi nyuma. So kuna vile anaweza endure some level of persecution ama some level of challenges. Sawa. Lakini pia ule akiwekwa kwa moto sana, ile moto badala ya kumtengeneza, ile moto itamharibu. So pia yeye kuna vile Mungu atadeal na yeye, na dealing zake na Mungu zitakuwa limited to a specific extent. Sawa. Alafu kuna shaba. Shaba haina shida ya kukaa kwa moto. So kuna wale ambao wamepitia pitia kwa moto, umepitia kwa pan, umetoka kwa pan ukarushwa kwa ndani ya stove na bado ukatokezea. So kuna wale watu ambao wamepitia changamoto huku na kule, lakini bado wanashikilia imani. Lakini the level of purity ya silver na the level of purity ya gold ni tofauti. The more gold stays in the fire, the more inakuwa not just shining but pure. So the purpose of the fire ni kuifanya ikue purity level yake ikue the highest level. Ndio maana unasikia gold haiuzwangi na kilograms. Copper inaweza uzwa na kilograms. Gold inauzwa na karat. Yaani karat tu kwa sababu hii kitu imekaa kwa moto sana. Hii kitu ni pure sana. Value yake ni, lakini kama ni mawe ya kujenga ni nyingi, lakini value yake ni ndogo. Lakini gold ni dogo, lakini value yake ni sawa. So pia kuna wale watu ambao wamepita kwa moto, wamepita kwa maji. Ile Isaiah 43 ambayo inaongea kwamba ukipita katikati ya maji, ukipita juu ya moto, nitakuwa na wewe, usijali. Kuna wale sasa ambao wamefanyika kuwa hardcore. Si hata tukijenga Baba Njeri, kuna ile mawe tunaita hardcore. Kwa nini inaitwa hardcore? Kwa sababu ni ngumu. Hiyo unaweza weka kwa msingi, si ndio? Hauwezi chukua tu mawe aina yoyote uweke kwa msingi, lazima utafute hardcore. Lakini wakati unainua ukuta, unaweza chagua kutumia jiwe zingine soft soft kidogo, si ndio? So kuna wale ambao wamepitishwa kwa moto mpaka wakakuwa hardcore, kwamba sasa yeye akiona changamoto haziwezi mrudisha nyuma. Hakuna kitu mtu anaweza mfanyia inaweza mfanya aache Mungu, ama inaweza fanya arudi nyuma kwa wokovu wake kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So hawa ndio wanaitwa dhahabu, kwa sababu vile wamestahimili ile moto, Mungu anasema na wewe pia mimi nitakutumia, pia mimi nitakuheshimisha, nitakutumia kwa njia ambayo italeta heshima. Sawa. Lakini tunaweza kuwa tumesimama hapa sisi wote tunakaa maybe hata tuko the same height, the same weight, lakini we are not the same material. Sababu huyu anaweza kuwa ako na uzoefu wa kukaa kwa moto, huyu mwingine hapendi moto. Bwana Yesu asifiwe. So mwenye nyumba anakaanga anaangalia, yeye anaasha moto alafu anakaa anaangalia, nasema nione nani atastahimili pale, alafu hule nitajua vile nitamtumia kama chombo cha heshima. Ule mwenye moto kidogo inakuja anaruka, nasema huyu hatutamtumia kama chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa ujiulize swali, wewe ni chombo wa aina gani? Sababu wewe ndio umechagua vile Mungu atakutumia. Kama upendi venye Mungu anakutumia, inamaanisha kuna mahali ulikataa kukaa uweze kuchomwa. Chomwe vizuri.